Mimi naitwa Kibena.
Jina zuri.
Una jina zuri shoga yangu.
Oh.
Asante. Sasa shoga yangu, sisi tumekupenda wewe ulivyo. Yaani tumekupenda sana. Tukasema tuje tuombe urafiki, ushoga tena. Si unajua mambo yetu. Au uongo shoga yangu?
Kweli? Yaani tuko kwenye vikundi mbalimbali, kwenye vikoba, kwenye mashughuli ya kutokea, na hivi vijola kama hivi wenavyo.
Au hujapenda shoga yangu kwa na sisi?
Sawa, kuhusu hilo swala haina shida. Lakini naomba niulize. Hivi nyinyi mmenifahamu vipi mimi?
Shoga yangu na wewe nawe. Si tunaonana mabombani, tunakuona mwenyewe ukienda bombani. Huko sehemu nyingine nyingine sehemu nyingi tunaonana.
Dukani.
Sema ndio hivyo hatujawahi tu kuja kukutokea. Leo ndio tumeamua tuje rasmi sasa. Uongo shoga yangu?
Kweli?
Sasa sijui mwenzetu bali.
Mimi nimekubali, haina shida kuhusu hilo swala.
Kibena. Hivi unajua wewe ni mzuri? Sasa hivi.
Ah.
Na nani hapa?
Marafiki zangu. Mimi naitwa Doris.
Mimi naitwa Naomi.
Mnakaa
Tunakaa hapo mtaa nyuma, hata sio mbali na.
Kweli? Hapo tu kwa babu nani yule pale, kwa mbele kidogo, sio mbali sana.
Nyie mimi mnanijua?
Tunakujua, tunaonanaga mitaani huko. Tunajua, anasema ndio hivyo, tunajua mitaani watu wengi hatuwezi Kweli.
Pilika pilika nyingi.
Mimi siwafahamu. Mimi mzaliwa hapa mwenyeji. Siwafahamu.
Sasa tunakujua.
Eti.
Shoga yangu
Shoga yangu, leo na habari mpya. Kama unavyoniona kwetu tumezaliwa hao
wawili.
Baada ya mimi kuna mdogo mtu. Sasa huyo mdogo wangu wiki ijayo anatoka. Na wewe kwa kuwa ni rafiki yetu mpya, tumeona bora tukushirikishe katika shughuli. Mimi ndo mama shughuli. Upo shoga? Sasa nataka unijibu, utahudhuria?
Kwa kweli mimi mambo hata sijajua.
Shoga Hujazoea, lakini sisi tena wacheza viduku tena sisi wenye vigoma tutakufundisha shoga yangu. Utaenda kujulia huko huko. Au uongo shoga yangu? Kweli. Jibu basi kama
Tutaangalia itakavyokuwa.
Kubali bwana Kibena. Sawa. Hey! Pambe tu.
Unauliza tena.
Kitu kipya kabisa hicho. Mbona sielewi?
Wewe pokea kwanza. Shoga yangu simu. Hiyo simu nimepewa na tajiri mkubwa sana. Huyo bwana anakupenda wewe, apindui. Au uongo shoga yangu?
Kabisa.
Huyo bwana anakupenda, chochote utakachosema, mimi nataka kitu fulani, mimi nataka hichi, shoga yangu umepata. Sijui unanielewa mdogo wangu? Na sio simu tu, kuna vitu vingine vingi utavipata, ili mradi tu ukubali kuwa na yule bwana. Akili kichwani kwako mdogo wangu.
Bahati hiyo. Lakini nyie mjui kama hapa mimi naishi na mtu.
Lakini nini na wewe?
Mdogo wangu, mwanamke anatembea na duka lake. Sijui unanielewa? Unaishi na mtu ndio, lakini ukiwa na ndoo lazima uwe na kidumu. Hapo sasa. Utakuwaje na ndoo tupu? Unavoniona mimi hapa nina mume wangu ndani, lakini kidumu lazima niwe nacho. Au acha ujinga mdogo wangu. Utaishi kwenye kijumba hichi mpaka lini?
Kijumba chenyewe hiki jamani.
Yaani hichi kijumba yule bwana akisemaje na nini ile la kuzima sijui wa kumwaga maji.
Fire.
Hivyo hivyo.
Sifa ya akumwagia maji tu hapa.
Akisemaje nalo hapa? Akija akimwagia hapa udongo unamong'onyoka. Uongo? Kweli. Kwa kijumba gani hichi? Jiongeze mwanamke. Kama nilivyokuambia mara kwanza, mwanamke anatembea na duka lake mdogo wangu. Maisha hayo. Shika bwana. Abe. Mimi na wewe nadhani unatujua. Hawa pia marafiki zetu.
Huyu anaitwa Kendi, huyu anaitwa Salome.
Sasa sisi tunaenda siku nyingine shemeji.
Tena. Tena.
Kwa heri shemeji.
Bena, sikuelewi.
Shwari vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Basi wewe nakuja maskani na jana nimekukuta na kumbe ndo unatoka ndugu yangu.
Natoka kidogo kwenda kuongezea ongezea vitu, unajua?
Kibuyu yupo eh?
Huyu ametoka.
Basi sio mbaya, kwa sababu lengo la kuja nilikuwa nataka tukae kidogo tudiscuss mambo fulani.
Sio mbaya, wewe rafiki yako. Leta mambo
Unajua Kibena yule wa mwanzo sio Kibena wa sasa hivi. Kibena amebadilika. Tokea Kibena anakuja, watu ambao nimewatambulisha ni wewe na Kibuyu tu basi. Lakini sasa hivi Kuwauliza hao mashoga zake wanadai kwamba ni wenyeji, lakini mimi ni mzawa. Sijawahi kuona sura zao katika macho yangu hata siku moja, tangia na mtoto mpaka nakuwa. Kuna kitu hapa katikati.
Nini? Huyu mtu mimi wananiambia kweli au?
Huyo huyo unamjua wewe.
Sawa. Sasa kuna picha mimi na nyinyi hapa. Baada ya kunisimulia hiyo hadithi yangu. Sawa?
Sawa.
Kuna misemo inasema mingi sana. Lakini nyinyi binadamu mnatuchukulia sisi warembo tofauti. Au sio? Chukulia sana tofauti.
Ukisema hivyo haukosei. Sababu mimi najua kwamba wewe ni mrembo, lakini mimi sikuchukulii kwamba wewe uko tofauti. Mimi nakuchukulia wewe understand. Ndio maana leo nimekuja na kueleza jambo lako.
Sawa. Safi. Kwanza utambue mimi ni genius. Genius.
Kweli.
Na hapa duniani zamani kuna misemo ilikuwepo ikisema, mmoja anakwambia mzaa mwiba mvupe
Huo tate.
au sio? Msemo wa pili wanakwambia bantu bantu.
Bantu bantu mali zako.
Unaona? Sasa kuna huu msemo wa mwisho wa tatu unakuja hivi hapo usoni kwangu machoni nakuona.
Msemo wa tatu labda ndugu yangu. Msemo gani?
Unasema hivi, babu jinga inama ufikiri
Mali yako inaliwa. Kwa hiyo mali yangu
hiyo umesema wewe. Umeelewa? Sawa. Sasa wacha kwenye mishe zangu, au sio? Sasa wacha mimi au sio?
Baridi basi. Kwa hiyo bantu bantu
Umesema
wajinga inama wafikiri.
huko mimi sipo. Sasa huko sipo, ila inauma hiyo
Mali yako inaliwa.
sipo huko
Simu ya nani? Nakuuliza hii simu ni ya nani? Hauna jibu. Nakuuliza mara ya mwisho. Hii simu ya nani?
Nimeokota.
Umeokota?
Jana sijui juzi.
Kibena, umeokota simu juzi, mimi sijui. Umeshindaje kuniambia kama umeokota simu?
Alafu na akili. Natambua nini maana ya mabadiliko. Kibena, umebadilika tena sana. Hivi juzi tu kulikuwa na furaha ndani ya nyumba hii, tulikuwa tunaishi kwa amani ndani ya nyumba hii. Amani inatoweka taratibu. Hebu niambie ukweli, umepata wapi hizi?
Haki ya Mungu hiyo simu nimeokota.
Kibena, nitakuchinja, nitakunyonga, nitakufinyanga finyanga. Unanijua vizuri mimi. Kwa nini unaniumiza? Kwa nini unachezea hisia zangu? Kwa nini unanijaribu? Kwa nini unataka kunijua? Hii si umepataje? Umewezaje kuokota simu juzi bila ya kuniambia? Sasa nisikilize, mimi sina pesa ya kula leo, naenda kuuza hii simu.
Nyuma nitakuchinja Kibena, nitakuua. Usiniletee ujinga. Umepata wapi ujasiri wa kwenda mbele ya hadhara ya watu una katika muno?
Kitale, wamekuja kunialika. Nimeamua niende nikasupport majirani.
Kwa hiyo wewe umekuwa mtu wa vigodoro siku hizi, unakwenda kwenye vigodoro mbele za watu, unakatika viuno Kibena kweli? Haya maneno ni maneno yako, ni wewe ndio Kibena ninayemjua, ni wewe yule Kibena ambaye Kibena nitakuchinja, nitakutenganisha kiwiliwili. Kibena, watu watakuja kuniona mbaya, nitakuua.
Poa. Hivi umepata wapi ujasiri wa kuondoka na demu wangu pale Ngomani?
Demu wako?
Yes, of course.
Yes. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Imeniuma sana, siamini macho yangu, siamini nilichokiona mbele ya macho yangu. Kibena amepewa mkono na mwanaume mbele ya macho yangu, ameupokea mkono, nimemvuta, amekataa katakata. Ndio Kibena ninayemjua au naota ndoto? Maumivu ninayoyasikia sawa sawa mtu achukue moyo wa binadamu yoyote afu aweke juu ya meza aanze kukata. Ndio maumivu ninayosikia ndani ya moyo wangu. Anyway, tayari nimeshamkosa Kibena, sio wangu tena. What next? Mimi ndo nitajua nini nafanya.
Oya, Kitale. Sikia Kitale mwanangu, au sio? Sisi ni ndugu zako wa damu, au sio? Hatuwezi tukakubali wewe unapata matatizo afu sisi tukakaa kimya. Afu la swala kuondoka si issue. Issue ni kuja tujue tunafanya kitu gani ili swala tulitatue. Hiyo ndio point.
Nisikilize, nisikilizeni vizuri. Nyinyi ndo marafiki zangu, sina rafiki eneo hili na huyu. Lingekuwa ni jambo ambalo nahitaji msaada, ningewaambia nataka msaada, lakini mapenzi haya ni mapenzi yangu mimi na Kibena. Mimi ndio mwenye maamuzi na hili swala, sio kibuyu wala sio kobewa. Kwanza liko ndani ya uwezo wangu na limudu. Mimi ndio nitajua hitimisho ya Kibena na boyfriend wake mpya. Asanteni kwa msaada wenu, lakini niacheni
Zangu kwanza karibuni sana. Ila yote kwa yote ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwenu nyie, kwa sababu imani yangu inanituma kwamba bila nyinyi mimi nisingekuwa na bibie Kibena. Maana tunasema kwamba ndani ya nyumba.
Bie Kibena Sasa nyumba inawaka. Na hatari sana ise.
Lakini ningependa niwaambie dada zangu, kuanzia leo huyu ni bibi yenu. Na ndugu yangu wa karibu hapo, jamaa yangu, kakaangu, msili wangu Bwana Beka Kitawise, huyu ni shemeji yako.
Bie Kibena.
Namna nyumba inameremeta. Na imani umetumia nguvu nyingi sana mpaka mimi kuwepo na bibie Kibena. Lakini yote kwa yote najua tumetumia nguvu nyingi sana, si ndivyo? Naamini bila nyinyi mimi nisingekuwa na Kibena. Lakini leo tunasema chereko chereko. Kibena ni naye. Hivyo mimi nikifurahi, mimi nataka furaha yenu nyie mara 100. Au sivyo? Sasa mimi nina furaha sana kuwa na bibie Kibena hapa. Hivyo nataka na nyie mfurahi. Kudhihirisha hayo, naomba niseme hivi. Kuanzia sasa ninavyoongea hapa mpaka siku 4 mbeleni huko, sisi ni mwendo wa bata. Sisi ni mwendo wa bata tu, ni mwendo wa kuhama viwanja. Tunatoka hapa, tunahamia hapa, tunatoka hapa. Ratiba zote hata hapa ndugu yangu pale Bwana Beka Kitawise, ratiba zote anazo.
Yaani ikishafikiaga hiyo sehemu ya bata, kuna mtu akili yake haimkai sawa, yani inamruka. Akisikia bata mwili wote unamsisimka. Yaani vipi hujijui hapo?
Lakini sio kesi, kwa sababu sote tunataka tufurahi. Kwa hiyo tutaanza bata, tutaanzia hapa, tutakomana kwenye maboti, au sivyo?
Mbaya amekuja kubadilika kuwa adui, anatengeneza sumu. Kwa nini nije kuumia kisa mapenzi wakati naona
Basi.
Sasa ukitema hivi
Basi natosha.
Umepata wapi ujasiri wa kuondoka na demu wangu pale Ngomani?
Nini? Labda uniambie ili niishi. Unauza utu wako kwa pesa. Umesahau yale yote nilokufanyia. Haya ndio malipo yake. Labda nikukumbushe kitu. Kibena, nilikwambia siku zote anayemshawishi mtu aingie katika mapenzi anakuja anasahau. Leo umesahau. Umesahau. Muda wangu umesahau kila kitu ambacho nilikuwa. Kibena, wewe mbaya, una roho mbaya Kibena. Haya ndiyo malipo yako. Huyu hakupendi, anakudanganya tu. Unauza utu kwa ajili ya pesa. Utu ulipwi kwa utu, utu haulipwi kwa pesa. Kibena, tuondoke. Nimekuja kukufuata, tuondoke.
Brother,
Siongei na wewe, naongea na siongei na wewe, naongea na Kibena.
jiangalie. No, listen. Hebu jiangalie juu mpaka chini. Hivi unaweza kuendana na Kibena? Unahisi kabisa wewe ulivyo unaweza kuwa na mpenzi kama Kibena? Simple brother. Mcheki, mwangalie. Two difference. Fanya mambo mengine.
Siongei na wewe, naongea na Kibena. Kibena ajibu kutoka kinywani mwake, aseme kwamba hataki kuondoka na mimi, anataka abaki hapa.
Kibena. Hebu sikiliza brother, nikwambie kitu. Unataka nikupe kiasi gani cha pesa ili utuache na penzi letu mimi na Kibena? Be free.
Pesa utu ulipo kwa utu. Sikusaidia na na wala mapenzi yetu mimi na Kibena sio kwa sababu ya pesa. Blaza mwanangu, tu kabisa. Kibena, umesahau yote nilokuambia. Kumbuka wewe ndio ulioweza kunishawishi mimi. Nikwambie, anayemshawishi mwenzake kuja sahau kwamba yeye ndo alomshawishi, na leo umesahau. Mimi nataka siongei na wewe. Kibena anaondoka na wewe.
Listen brother, listen.
Tunaondoka tu. Siongei na wewe.
Ondoka nyumbani kwako.
Siondoki. Wewe mtoto mdogo huwezi kunitisha kabisa.
Brother, ondoka nyumbani kwako.
Naweza nikafanya fujo kwa mtaani kote. Unitishi wewe. Mimi wa kutisha bastola. Hii ni michezo midogo sana. Nimeshacheza michezo hii miaka 5. Sijawahi kukamatwa na serikali. Sijawahi kushikwa na mtu yoyote na kutumia bastola. Kijana anatisha na bastola mimi. Anyway, kwa sababu umeamua ukiniona naendelea kukufuatilia tena Kibena,
Mwanangu unyanyasike, afu ukiangalia yule ndezi tu mwanangu, au sio? Mimi roho inaniuma mwanangu. Mimi kila nikimwangalia yule mtoto wa mama, unajua mwanangu, hautuambii chochote. Umeona? Mimi roho inaniuma mwanangu kuona kama hivi unanyanyasika kwa mtoto wa mama kama yule pale. Afu ukimwangalia anajifanyia na hela, afu hana hela lolote mwanangu. Umefanya matukio mangapi mwanangu? Mambo mangapi mabaya tumefanya? Ulimchinja mtu. Kushinda yule kolo mwepesi tu, atunyenyese sisi akili zetu. Mwanangu nikuone na kinyonge, nafsi yako inateseka. Unaweza ukateseka, majito yako si tupu. Hilo haliwezekani mwanangu. Sawa mwanangu, mimi siwezi kukubali kirahisi. Na siwezi kukubali unyenyesike. Wewe niache, mimi nitajua ninachokifanya.
Wewe, Kibu. Twende. Nisikiliza mimi, njoo. Tulia. Wewe nenda. Wewe tumesema nenda. Nenda. Wapi ufanye? Unajitoa ufahamu, unajitoa akili. Sikiliza. Hili jambo liko ndani ya uwezo wangu. Na kama kutokea ishatokea. Nipeni muda. Kuniacheni.
Huku wewe umechanganyikiwa.
Kitale. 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 Una nini mwanangu?
Nimekhairi kuoa. Sitaki ndoa.
Unasema?
Sirudi tena. Nimekhairi, sitaki ndoa. Full stop. Kusababishia maumivu ambayo hayasemeki. Alinichukulia mimi mtu wa kawaida sana, bila kujali kwamba mimi ndio nilomsaidia, bila kujali kwamba nilipoteza muda kwa ajili yake. Alienda kumsamehe mtu kwa ajili ya pesa zake, alinilaghai na pesa.